Jah People, mutu wa watu, mzee wa mabii na mabii na mabii na matii na matii. Mheshimiwa Jah People, na wewe sikupi muda, maana wewe ndiye mwenye duka. Zungumza ili Watanzania wajue Dr. Samia Suluhu Hassan anafanya nini Njombe. Karibu sana.
Makete oye! Mama Samia oye! Waziri Mbarawa oye! Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi ndugu yetu Mbarawa, viongozi wote wa meza kuu, itifaki imezingatiwa. Nianze sana kwa kumshukuru Mungu kwamba hayawi hayawi sasa yamekuwa, hayawi hayawi sasa haki ya Mungu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na waziri, mlikuja hapa mwezi wa 8. Mwezi wa ngapi? Wa 8. Rais wetu alikuja akawaahidi wana Njombe na wana Makete, baada ya kijana huyu, sogea hapa na wewe, baada ya kijana huyu kulia na kusema, akasema kijana, nimekusikia, leo goli linafungwa, leo goli linafungwa la mabii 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 na mabii, yanatua Njombe, yanatua Makete. Kabwa. Fedha hizi ni nyingi sana ndugu zangu, na hajatutendea sisi, amewatendea Watanzania kila mahala ukienda. Leo ni zamu yetu ya sisi wana Njombe Makete. Waziri ametoka Mbeya, mnanipata kwenye shughuli hizi hizi. Mbarawa tumempata Waziri Mbarawa, wewe rais umetupa jembe na isimamia. Waziri Mbarawa, tunakushukuru sana. Hulali, uko bega kwa bega na mama pamoja na timu yako ya ujenzi kiongozwa na Mativila. Huyu Mativila huyu yuko wapi? Simama wakuone. Yule pale na wote na mainjinia watano wako hapa. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Waziri kwa kazi nzuri ambayo umekuwa ukifanya. Leo fedha ambazo tunapewa za mradi wa barabara huu, niseme nisiseme, zina mgawanyiko wa mafungu mawili. Fungu la kwanza lina B, sema B, 67.75. Hayo ni mabii. Fungu la pili la barabara nyingine tena ya upande wa pili ni B 38.357. Ukijumlisha zote ni B 108. Haki ya Mungu niwaambie wana Makete, na mbunge amesema hapa, watu wanaokaa sehemu mbalimbali, Mbeya, Dar es Salaam, Songea, Iringa, wapi, wa Makete, sasa mnatakiwa mnapokuja huku kwa ndugu zenu, barabara itafunguka. Ukiingilia huku natokea Mbeya, ukiingilia huku natokea hapo nakwenda Songea. Jamani, Tunatakiwa sisi wa Makete, haki ya Mungu, 2024 tusipoteze mitaa, kijiji, kitongoji hata kimoja. Tunaelewana? Na 25 tunaanza na bosi. Tunaanza na nani? Na bosi. Tunaanza na Mama Samia Dokta, kumpa kura za kishindo. Heshima aliyotupa ni kubwa sana. Wamesema viongozi wa dini pale, na washukuru sana viongozi wa dini. Wameimba nyimbo wale pale. Waimbaji nitawachangia na hela kidogo kwa kuimba vizuri. Mmesikia nyimbo zile? Wanamshukuru mama, Makete imefunguka. Leo heshima yetu sisi ni kumpa kura za kishindo. Ni kumpa kura za kishindo. Sasa sisi wa Makete na Njombe, madiwani wote pale, wenye viti wa halmashauri pale, mbunge shuka chini. Madiwani wote hapa, njoni hapa mbele. Na wenye viti wote wa halmashauri pale. Haya, tufanye haraka kidogo. Haya, wewe MC Sanga uko wapi? MC Sanga njoo. Nipe mic natembea nayo na kwenda pale ili niseme neno la mwisho. Hiyo hapo, si ndio? Wananchi wa Makete, nakuja huku. Wananchi wa Makete, mnanielewa vizuri? Mimi ndio mtu wa watu, mpenda watu. Tunaelewana? Nataka hili nalosema tusipoteze kura hata. Sasa kwa sababu sisi ndio wawakilishi wenu, simameni vizuri mstari. Sisi ndio wawakilishi wenu, simameni vizuri. Sisi ndio wawakilishi wenu. Kwa niaba yenu, kwa lugha ya Njombe, tunaposhukuru watu tunafanya nini? Tunafanya nini? Tupige tusipige? Kwa heshima, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na Mheshimiwa Waziri, kwa heshima ambayo wananchi hawa wametamka kauli yao, tunapiga magoti. Peleka salamu kwa mama. Waheshimiwa madiwani, Waheshimiwa madiwani, Mheshimiwa Waziri, tunaomba utupelekee salamu kwa mama kwamba sisi wana Njombe na wana Makete, heshima aliyotupa ya mabii na mabii ya kutufungulia barabara ya kutoka Makete kwenda Isonze, Mungu abariki. Sisi tunaendelea kumuombea na kazi kubwa kumuombea na hatimaye kumpa kura za kishindo 2025. Asanteni sana. Kwa hiyo ndugu zangu, CCM oye! Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kama ulivyosema hapa, tuliwaalika chama wilaya zote waje washuhudie tendo hili linalofanyika ndani ya mkoa wao, na hususan leo tuko katika wilaya ya Makete. Kila mahala tutaungana kuhakikisha mkoa wetu tunamuunga mama kwa asilimia zaidi ya 500. Na ndio maana nimekuwa nikisema Haijapata kutokea, ndio haya. Mimi nimekuwa mbunge, seneta wa bunge. Awamu ya 6 imeendelea kumwaga, kumwaga, inamwaga mahela, inamwaga jamani. Sasa tunakwenda kwenye matii na matii, tunatoka kwenye mabii. Mmesikia hapa mbunge amesema kuna mradi wa nini? Wa bwawa. Ule sio mabii sasa, ule ni matii, matii, matii na matii. Trilioni 4 sio kitu kidogo, zinakwenda kumwagika wapi? Makete. Kwa maneno haya naomba waziri tupelekee salamu, lakini kwa maneno haya hatujapata kuona mkuu wa mkoa Mtaka, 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 Mtaka hoye! Utupelekee salamu Mheshimiwa Waziri. Hili nalisema kama mwenyekiti na mimi nitapeleka. Mtaka hatutaki aondoke Njombe, ili tuendelee kusukuma gurudumu la maendeleo kumsaidia mama. Huyu ni namba ya kazi, ana wasaidizi wake, anajudika. Mnamfahamu Judika nyinyi? Ndio msaidizi wake. Rais wetu wa mkoa wetu wa Njombe, tunakutakia kila la heri mama, kazi ni nzuri. Baada ya maelezo haya, kuna mwenyekiti mmoja wa Njombe alikuwa hajafika, amefika. Mwenyekiti wa chama wa Njombe amefika, yule kule. Mkuu wa mkoa amefika, yule kule. Basi niwashukuru sana wenye viti wangu wa halmashauri zote za mkoa huu mliofika kushuhudia tendo hili. Na mkiona mtu anazungumza tofauti, ndio mchawi wa mkoa wa Njombe. Maana watu kusema, kila mmoja anaweza kusema anavyotaka. Finya, kamata mapema, sema haya ni ya kwako. Tunaelewana? Baada ya maelezo haya, ndugu zangu, nawashukuru sana. Kazi ni nzuri. Na ombi langu la mwisho, wana Makete, baada ya kushuhudia tendo hili la kusaini mradi huu mkubwa, tuhakikishe vifaa vyote vya mkandarasi hakiibiwi hata kifaa kimoja. Sisi wote Makete ndio walinzi. Hata mama akisikia tumeanza kuiba vitu vya mkandarasi atashangaa, kwa sababu tuna miradi mingine ambayo atatuletea. Tunaelewana jamani? Hey, tunawashukuru vyombo vya ulinzi na usalama, na nyinyi mtakuwa pati ya kuhakikisha vyombo hivi havifanyi nini, haviibiwi. Tunaelewana? Sasa tunamleta mkuu wa mkoa ili aendelee na utaratibu. Mutaka sema, mutaka sema.
Njombe oye! Mama Samia oye!